Bishop, kwa vile wewe umetukaribisha na wahubiri pia wametukaribisha, na hatuna mengi ya kusema leo kwa sababu tunaenda huko nje kuongea na wananchi. But Bishop, we want to tell you that what you said about my brother touched me. You told me that my brother was a very, very good friend of yours, and whenever he was in Mombasa, he used to come and pray with you here. I want to assure you that I will also do the same. I will keep on coming here whenever I'm in Mombasa to come and pray with you. I will do exactly what he was doing with you. And I also want to tell you, Bwana Bishop, I saw you are very concerned about the unity of our party. Our party will continue to be united. We are going to be united, and we shall not allow divisive forces to divide us. What we shall not allow in our party is indiscipline. Party must have discipline. It is just like a club. If you don't follow the rules of the party, you keep out of the party. But if you follow the rules of the party, you will be part and parcel of us. That is why we are saying that we have our SG, Catherine Omanyo, and the other SG party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu, lakini hatujafukuza yeye kwa chama. SG ile yule ni SG wa court na huyu ndio SG wa chama. And we are not going to go back because there must be some example of discipline. Somebody must feel some little pain for being in discipline so that the party can continue to be united. The party cannot be based on fear. There's nobody who is indispensable, including me. Hata kama mimi nikikosa nidhamu nitolewe. Hakuna, there's nobody who is bigger than the party, because the party is for the people. It is formed by the people, and the people cannot fear anybody. Those rules are made for all of us to follow, and those rules must be followed strictly, and if you don't follow them, you fall apart. Hayo tu, Bwana Bishop, nilipoona wewe ulikuwa concerned. If you want to unite us, unite us so that all of us can follow the rules. And we are not going to expel anybody from the party, lakini ukikosa nidhamu lazima uadhibiwe kidogo. That is all we are saying. And Bwana Bishop, thank you very much for the welcome. Tutarudi tena na tena.
Yeah. Kwa sababu ni saa 8 tayari na nusu, tutasema tu majina na tutapata nafasi ya kuzungumza pale mbele. Nimeona pale our other people also, Jaoko, please just wave. Salah, please just wave. Asanteni sana.
Hebu tusalimiane, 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 tusalimiane mpaka nyuma huko. I am deeply impressed by the power, the vigor, the energy that the Gen Zs of this church have. I am convinced that this church has a future because it invests on young people. My names are TJ Kajwang. TJ Kajwang are my names. I'm the member for Ruaraka. Other Gen Zs call me Chief Justice of the People's President.
Thank you very much. Praise the Lord. Praise the Lord again. I am Rosa Akinyi Buyu, Member of Parliament of Kisumu West Constituency. With your permission, Chairperson, I feel compelled to say this. The sermon by the young Gen Z man was for the ODM party. Our father, who held the party, who was the glue of this party and the glue of the unity of this country, Raila Amolo Odinga, departed. With him, we've seen a lot of issues within the party. But I want to say that from that sermon, ODM itachipuka tena. Thank you very much for the sermon.
Bwana asifiwe. Aya, shalom, tusalamiane kwa hewa. Majina ni Beatrice Elachi kutoka kule Nairobi, Dagoretti North. Nami nimesema tumechipuka tena na ODM imechipuka tena. Simbarikiwe sana, Mungu awatendee.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Mheshimiwa Paul Abuor, natoka Rongo constituency na nimefurahi sana kuona mshiriki wenu mmoja hapa ambaye anaitwa Abala, anatoka Rongo. Asanteni sana.
Asante sana Bishop, wapende wasipende, mimi niko juu sana. Kwa majina, mimi am popularly known as the Black Beauty of Kisumu. Lakini I'm the long-serving member of Nyakach constituency. God bless all of you.
Aduma Wuor ndio jina yake.
Bwana asifiwe. God is good. Asante. Kwa majina mimi naitwa Anthony Oluoch, ni mbunge wa Mathare. Vile mmetubariki na nyinyi pia mbarikiwe mpaka mshangae.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Eve Obara, mbunge wa Kabondo Kasipul constituency. Asanteni sana, nimefurahi na Gen Z, Gen Z oye! Kanisa nimepata Gen Z wako wengi na nimefurahi sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Moses Omondi. Omondi ndio mbunge wa Ugunja. Gen Z power. Gen Z power. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Jalango, mimi ndio mbunge wa Singapore, mimi mbunge wa Lang'ata, na nimefurahia sana kuwa hapa siku ya leo. Ubarikiwe sana sana sana. God is good and all the time. Mimi nasema muendelee kusoma Joel 14 verse 8. Mimi ni mbunge wa Kibra, naitwa Mwalimu Orero. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Atandi kutoka Alego Usonga, na mubarikiwe sana watu wa Mombasa.
Asante sana. Paul Katana azungumza dakika moja kwa niaba ya wabunge wa Pwani.
Kanisa, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Paul Katana, mjumbe wa eneo bunge la Kaloleni. Na hapa Gen Z wametaja mambo mawili, kieleweke na nini chachipuka. Na hayo maneno yote ni yangu, kwa sababu kule wananiita PK mpaka kieleweke, na itachipuka tena 2027. Nimeshukuru kwa mahubiri ya vijana. Inaonekana kwamba kanisa mumeanza kulea vipaji vya kesho. Ili nawaomba sisi sote tuombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu. Kuna kiangazi ambayo inaendelea kwa sasa na wananchi wanateseka, hakuna maji, hakuna lishe. Tuombee nchi yetu, Mwenyezi Mungu atupatie baraka, atuzidishie neema, na pia sisi viongozi mtuombee ili tuweze kuja pamoja na kuhudumia wananchi badala ya kugawanya nchi. Mwenyezi Mungu atubariki. Nitakuja tena hapa, mimi niko jirani, na hii ni mara ya tatu kuingia kanisa hili. Mara mbili niliingia na baba marehemu, na leo nimeingia na party leader.
Na siku nyingine nitakuja mwenyewe. Asanteni sana.
Asante. Nimtambue Gaucho pale nyuma, asante sana. Na nimtambue Omoshwana pia hapo, asante sana. Thank you very much. Niwatambue CCs wa Mombasa. Tafadhali, please just rise. Thank you for being here with us. Please wave. Asanteni sana our CCs from Mombasa. Na nimwalike azungumze na sisi our governor of Busia County, Mheshimiwa Paul Nyongesa Otuoma.
Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristu. Amina. Asanteni sana Murembe. Asante overseer wetu na mama na preacher wetu wa siku ya leo. Wacha kwa njia pekee nikiheshimu kiongozi wetu Oburu Odinga kusema hata mimi leo nimebarikiwa sana. Kuna maneno ambayo nimeisikia hapa. Yangu ya kwanza ilikuwa neno la tumaini, kuwa na tumaini. Na nikasema hii matumaini tumekuwa nayo na tumekuwa na subira. Ukiangalia ilinipeleka pahali kuanza kumkumbuka kiongozi wetu ambaye alituacha, Raila Amolo Odinga. Na pia ikanisukuma pale nyuma kidogo nikamkumbuka pia babu yetu marehemu Oginga Odinga. Na nikaona tukiwa vijana Gen Z.
Kila mahali, asanteni. Please just wave. Asanteni sana. God bless you. Nataka sasa kuwaomba Roslyn Alionya, please just rise and wave. Asante sana, hao pia ni maGen Z hapa kwa timu yetu. Asante. Mheshimiwa Kwamboka, hiyo ni former senator. Asante sana. Asanteni sana kwa kufika. Nataka niombe wabunge waje hapa mbele wajitambulishe, because Bishop has given us the opportunity to introduce ourselves.